Sasa hivi umepona kabisa.
Nimepona baba, naweza hata kusogeza miguu.
Sasa utaelezea dunia kwamba Mungu anatenda kiasi gani.
Asante baba. Kwa majina mimi naitwa Ela Shabani. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa baba yangu Nabii Ernest. Ameniponya, nilikuwa nasumbuliwa na miguu, lakini mpaka sasa ninashukuru niko salama kabisa.
Umepona kabisa.
Nimepona baba.
Hebu fanya hivi ni. Hamna cha nyonga wala nini.
Hamna baba, nashukuru.
Yesu sifa na utukufu.
Amen.
Ela Shabani, nikuulize swali moja. Ulianza kusumbuliwa na miguu kwa muda gani?
Ni muda mrefu.
Na siku ya leo Mungu wa nabii amekuonekania.
Ndio mtu.
Unawaambiaje wapenzi watazamaji wanaofuatilia Israel Ukombozi TV?
Kwa ujumla ninawaambia pamoja wanaotazama hii televisheni masaa haya, wasikate tamaa. Waendelee kumfuatilizia mtumishi wa Mungu Nabii Ernest, anatenda kupitia Mungu wake. Kwangu pia ametenda, ninamshukuru sana Mungu.
Hivyo ndivyo Ela Shabani, Mungu wa nabii amemtendea leo kupitia ibada ya siku ya leo.
Shuhuda.
Ila kuna wengine wako hapa wasogee kwa ajili ya shuhuda.
Kama mjapona usitoe. Umepona?
Karibu. Utuambie unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Justina Paulo. Ushuhuda wangu wa kwanza, wiki mbili zilizopita nilikuwa nasumbuliwa na miguu. Miguu ilivimba takriban ya wiki mbili. Nikaja kwa babangu nabii, miguu ikiwa imevimba hivyo hivyo, lakini nimeteseka vya kutosha. Baba akanitamkia tu miguu ikapona, namshukuru Mungu. Na ushuhuda mwingine wa pili ni ya siku ya Ijumaa. Nilikuja kwenye ibada jioni, nikiwa nyumbani nilikuwa nasikia
Kabla ya ibada ya Ijumaa ulisema kwamba miguu ilikuwa inakusumbua, ilikuwa imevimba bila sababu. Ulienda hospitali, madaktari wakakuambia kitu gani?
sina shida yoyote.
Hauna tatizo lolote.
Ndio.
Naamini ya kwamba kuna mtu anayekutazama anaumwa miguu au yamkini ana tatizo lolote la miguu na amezunguka hospitali zote, ameambiwa kwamba miguu yake hana tatizo lolote. Unamshauri nini mtu huyo kabla ya ushuhuda wako wa pili?
Amfuatilie mtumishi wa Mungu kwenye televisheni na atapokea uzima wake.
Ijumaa ulikuwaje?
Ijumaa baba, asubuhi nilianza kusikia vibaya, nikawa nasikia kuumwa, roho ikawa inaenda mbio mpaka masaa ya jioni nilipofika, nikaja ibadani, nilikuwa nasikia vibaya, nikasema ngoja ninywe damu ya Yesu, nikanywa damu ya Yesu, nikaja imani. Kufika tu hapo mlangoni nasikia kichefuchefu. Nikajikaza hivyo hivyo nikaingia ibada. Ndio nyingine akaniambia toka nje katapike huko nyuma. Nikasema hata sitoki. Nikawa navumilia baba, ukiwa unafundisha neno hapo. Yale maombi ya vita yalivyoanza, nikashangaa baba umeshanidaka tayari. Ukaanza kunifungua, nikatapika maji mengi sana. Baba nashukuru nimepona.
Umepona kabisa Justina.
Ndiyo nimepona.
Mungu wa nabii akubariki sana sana. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninaitwa Ruti Michael, nampenda Yesu, yaani ni mtoto wa Nabii Oji. Haleluya. Kwa kweli nina kila sababu ya kumuinua Mungu wa nabii kwa sababu amenitendea mambo makubwa ya ajabu inayemshangaza mwanadamu. Haleluya. Oh, haleluya. Sijui nisemeje kwa huyu Mungu wa nabii jamani, kwa sababu kama si nabii mimi sijui ningekuwa wapi mimi katika maisha yangu kipekee. Na pili, nabii, maombi ya nabii kwa kweli imenifanyia jambo moja kubwa juu ya mume wangu. Ingekuwa si maombi ya nabii kwa kweli mimi ningempoteza mume wangu, ningewapoteza watoto. Muda wowote nilikuwa sionekani kanisani, ilikuwa ni mtu wa kumuinua baba, ni mtu wa kumlaza. Lakini kwa tamko la nabii, kwa siku moja alimtamkia kwenye simu tu, akamwambia baba, kesho utanyanyuka utatembea. Hakika nimeona Mungu wa nabii akimuinua baba. Tangu siku hiyo uzima kwa mzee Michael ikatokea mahali hapo, na sasa yuko akitembea, yupo akitamalaki kwenda katika makazi yake. Haleluya!
Ni Mungu wa nabii huyo anayetenda. Yaani mimi natembea kifua mbele kwa ajili ya Mungu wa nabii. Maana kama si Mungu, yaani sijui hata nisemeje. Yaani ni Mungu aliniona, akamtoa nabii Kokwaru akamleta mahali hapa. Haleluya! Ndio maana anajivuna jamani, Mungu wa nabii anaweza, Mungu wa nabii anaponya. Nami ninawaeleza wale wanayetazama TV, Mungu, nawaeleza ya kwamba hakika Mungu wa nabii anaponya, anaokoa, anafariji. Haleluya! Jamani, njooni kwa Mungu wa nabii, kwa sababu si mimi pekee nimeponea kwa nabii. Nilikuja mahali hapa sifai, nilikuwa naonekana ni mtu wa ajabu, ni mama, ni bibi, lakini Mungu wa nabii kanirejeshea ujana. Ndipo Mungu nami namtumikia Mungu wa nabii kwa sababu amenitoa mbali. Msione na ringaringa mahali hapa, najivuna na Mungu wa nabii, maana ni wa uzima, ni wa uponyaji. Haleluya! Mungu awabariki.
Mungu akubariki sana Ruti Michael kwa ushuhuda wako mzuri.
Amen. Amina.
Mungu wa nabii kumponya mume wako pamoja na familia.
Amen.
Endelea kufurahia maisha.
Barikiwe jamani.
Ni Ernest. Nilikuwa nasumbuliwa na kifua na kama wiki tatu hivi, wiki tatu wiki nne. Nilikuwa nashindwa kupumua. Ikifika mida ya usiku naona kama nikilala ndo naishilia huko huko usingizini. Sikuweza kuongea na baba wala sikuweza kutuma meseji. Nimetumia dawa nyingi kama chupa za maji, dawa ya kikohozi nimetumia chupa 4 lakini haikunisaidia. Vidonge nimepewa vidonge tofauti tofauti lakini havikunisaidia. Kuna siku moja baba akawa amenipigia simu usiku, wakati huo kwamba wote wawili pamoja na mdogo wangu ambaye niko naye ambaye ni Antoni, na yeye ghafla kifua kilikuwa kimembana. Sasa nikamwambia baba muombee Tony, mimi niache kwanza. Baba akasema ngoja nianze na wewe. Akaanza na mimi, akaniombea, nikatapika usiku ule. Akahamia kwa mdogo wangu. Mdogo wangu akapona siku hiyo hiyo. Asubuhi yake akaniambia, mimi vidonge nimekuachia wewe, mimi nimepona.
Ameachana naye.
Akaniambia pambana na hali yako, mimi naenda shule. Nikaendelea na hiyo hali, nilikaa sawa, ikarudi tena mara nyingine. Nimetumia dawa, hivyo basi leo ndo nimepata nafasi ya nabii kuniona, na sasa hivi naendelea vizuri. Mwili wangu pia umekuwa mwepesi, sio kama mwanzo nilivyokuja mahali hapa.
Dada Jeni, ibada ya siku ya leo umeionaje kwako, kwa upande wako wewe mwenyewe?
Ibada ya leo ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi kurejeshewa afya, na namshukuru Mungu wa nabii pamoja na nabii kwa sababu ilikuwa ndo siku yangu ya uponyaji, na niko mbele yenu kushuhudia kwamba Mungu wa nabii ameniponya.
Hallelujah.
Pigie Yesu makofi.
Yes.
Pigie Yesu makofi. Tusimame.